Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele tena kwa Dominika hii ya leo aliyotujalia. Leo ikiwa ni sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Mwambie jirani yako heri ya sikukuu. Heri ya sikukuu. Leo ni sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Leo ni siku ambapo wazazi wa Yesu, Maria na Yosefu, wanampeleka mtoto Yesu hekaluni. Wanamkabidhi mtoto Yesu hekaluni kama tulivyosikia katika somo hasa la Injili hili. Na katika somo hili tulilosikia au katika sherehe hii kulikuwa kuna matukio makuu mawili. Mmoja, tukio la kwanza, kutakaswa kwa mama Bikira Maria. Lakini hilo hebu tuliweke pembeni kidogo kwa sababu ya sheria ya kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Na tukio la pili ilikuwa ni kumtoa wakfu mtoto hekaluni. Hii walikuwa wanatimiza sheria iliyoandikwa au iliyowekwa katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili. Mungu mwenyewe aliagiza, ndio kama tulivyosikia katika ile sheria ya Musa, Mungu mwenyewe aliagiza kuwa, anasema ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 13 ya kwanza mpaka ya pili, nasema Mungu Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, niwekee wakfu wazaliwa wote wa kwanza wa kiume, maana wazaliwa wa kwanza wa kiume wa Israeli na kila mzaliwa wa kwanza wa mnyama ni wangu. Kutoka kama nilivyosema 13 aya ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya pili. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wanatimiza. Naomba niwaambie tena, hii ilikuwa sasa, tukio hili lilikuwa ni siku 40 baada ya kuzaliwa mtoto Yesu. Siku ngapi? 40. Mara nyingi hata sisi katika desturi zetu tunapenda kutafuta hii namba 40, si ndio? Mnafahamu, si ndio? Ukisoma maandiko kuna vitu hivi vya namba 40. Mvua ilinyesha siku ngapi? 40. Tunafahamu Waisraeli walitembea jangwani miaka mingapi? 40. Wafilisti waliwatesa Waisraeli miaka mingapi? 40. Tunatambua kabisa kwamba Yesu alifunga siku ngapi? 40. Tunajua kabisa baada ya kufuka alipaa baada ya siku ngapi? 40. Mtoto saa nyingine wengine wanataka kumposti lakini wanamfunika funika, wanasubiri siku ya ngapi? 40. Wanamaliza watu msiba na kujengea kaburi baada ya siku ngapi? 40. Wengine sasa wanasema siku za mwezi ni ngapi? 40. Si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tuache hii 40 40, sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Sawa? Waona leo mtoto Yesu anatolewa baada ya siku ngapi? 40. Wanamkabidhi mbele ya Mungu. Wanakabidhi maisha yake, utashi wake, utu wake, afya yake, wanamweka wakfu mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ndio maana wazo letu la leo, mwambie jirani yako, jikabidhi mikononi mwa Mungu.
Jikabidhi mikononi mwako Mungu.
Jikabidhi mikononi mwa Mungu.
Jikabidhi mikononi mwako.
Maana yake katika kabidhi familia yako, afya yako, utu wako, maisha yako mikononi mwa nani? Anapotolewa hekaluni, jikabidhi mikononi mwa nani? Ndio wengine kwa mfano wenye mafundisho mengine wanasema huyu mtoto wa kwanza ni lango, sinafahamu. Wengine wanasema wengine wanasema, kila mtu anasema kwa namna yake. Lakini mimi na wewe tulikabidhiwa mbele ya Mungu siku ya nini? Ya ubatizo. Nimwambia msisahau hilo. Mlikabidhiwa mbele ya Mungu siku ya nini? Ya ubatizo. Mliwekwa wakfu siku ya nini? Ya ubatizo. Na ndio maana leo sehemu nyingine imefanya siku ya watawa wanaojiweka wakfu, wanaorudia nadhiri zao, walioweka nadhiri kujiweka maisha yao mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ndio maana wazo letu leo ni jikabidhi mikononi mwa nani? Mwambie tena yule jirani yako, mwangalie machoni kabisa, mwambie jirani yako, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Sasa somo la kwanza linatoka kitabu cha Malaki ile sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4. Sawa? Hii ilikuwa ni lini? Hii ilikuwa ni baada ya wana wa Israeli kutoka katika utumwa nchini Babiloni. Wamerudi katika nchi yao, ilikuwa ni mwaka 538. Wakamjengea Mungu hekalu, likaja kukamilika mwaka 516 kabla ya Kristo. Lakini hawa watu wakaanza kuishi kabisa kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakasahau kwamba Mungu ndiye aliyewatoa utumwani.
Wakasahau kwamba Mungu ndiye aliyefanya wajenge hekalu. Wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli, kutoa sadaka za kweli, kuishi kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kufuata sheria. Wakaanza kuishi kadri ya mapenzi yao. Wakasahau kila kitu, wakaanza kutenda maovu mbele ya nani? Ya Mungu. Mungu kwa kinywa cha nabii sasa anasema, jiangalieni sana, kwa sababu kuna siku inaitwa siku ya Bwana inakuja. Angalieni matendo yenu, angalieni mnachokifanya. Je, siku hiyo mtaweza kusimama atakapokuja huyu Bwana? Inaitwa ni utabiri wa kimasia. Utabiri huu unatimilika, wengine wanasema kwa kuzaliwa Yohane Mbatizaji, lakini hasa kwa kuzaliwa Yesu Kristo Mwokozi. Katika maisha yetu Mungu ametendea makubwa, Mungu ametendea makuu, amelinda maisha yetu, amelinda familia zetu, ametulinda tunapotoka na tunapoingia. Je, tunaishi kadiri ya mapenzi yake? Tunarudisha wema huo mbele ya Mungu au tunaishi kila mmoja kwa namna yake? Tumekabidhi maisha yetu mikononi mwake au tunaamini maisha yetu yako mikononi mwetu? Mwambie jirani yako, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Jikabidhi mikononi mwa Mungu. Katika maisha yako usijisahau, yeye ndiye aliyekutendea mema tangu mwanzo mpaka sasa hivi jinsi ulivyo. Jikabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Somo hili la pili natoka waraka kwa Ibrania, ile sura ya 2 aya 14 mpaka 18. Ni somo la matumaini linalotukumbusha mimi na wewe kwamba katika udhaifu wetu, katika mahangaiko yetu ya maisha, pale ambapo tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu wa kumwendea, kuna mtu wa kumlilia, kuna mtu wa kumkimbilia, naye ni Yesu Kristo. Yeye aliyetwaa mwili na damu, aliyekuwa kama sisi, anajua mahangaiko yetu, anajua mateso yetu, anajua tunayoipitia. Hivyo katika mahangaiko yetu, katika mateso yetu, katika udhaifu wetu, tusikae tu wanyonge, tusikae tu wapweke, bali tumkimbilie nani? Yesu Kristo mwenyewe. Yeye aliye kuhani wa milele alijitolea sadaka hii iliyo kamilifu mbele ya Mungu. Tunapomwendea yeye, tunapomkimbilia yeye, mahangaiko yetu, mateso yetu yanapata kitulizo. Tunapojikabidhi kwake, tunapata nini? Kitulizo. Ndio maana alisema, njooni kwangu nyote mlemewao na msumbuka nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Injili ya Mathayo ile sura ya 11 aya 28. Mwambie jirani yako tena, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Peleka machozi yako, huzuni wako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Somo la Injili natoka Injili ya Luka ile sura ya 2 aya 22 mpaka ya 40. Inaeleza tukio zima la wazazi kumpeleka mtoto Yesu wapi? Hekaluni. Wanapofika kwa kadri ya desturi ile, katika unyonge wao, katika umaskini wao, wanamkuta mzee mmoja anaitwa Simeoni na nabii mmoja mke jina lake anaitwa nani? Ana. Hawa wanatokea. Huyu mzee alikuwa mwenye haki, ni mcha Mungu, na Mungu alikuwa ameongea naye kwamba hatakufa, hataona mauti mpaka aone Masia wa nani? Wa Mungu. Maana yake ndugu zangu katika Kristo, kifupi kabisa, ahadi za Mungu zinatimia kwa wakati wake. Mungu wetu hachelewi wala hakawii. Akiongea na wewe hautakufa, hautapotea mpaka ahadi yake kwa nini itimie. Usikate tamaa katika maisha yako, usilie katika maisha yako, maana ahadi ya Mungu inatimia kwa wakati wake. Hautaondoka katika ulimwengu huu mpaka kila ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia kwa kuzaliwa kwako kiweze kufanya nini? Kutimia. Yakitimia ndipo Mungu atafanya nini? Atakuchukua, utaenda kumuona. Lakini kumbuka, ahadi za Mungu zinatimia kwa wakati wake. Na wakati huo wanatokea mwanamke mmoja, mzee mmoja, bibi mmoja, mjane, naye anatoa unabii. Yeye aondoke hekaluni usiku na mchana akiabudu. Kuna mengi sana tunaweza kutafakari hapa. Kuna mengi sana tunaweza tukasema siku hii ya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Lakini wazo kuu ni nini? Jikabidhi mikononi mwa nani? Jikabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Tukiwa na wazo hilo, tafakari mawazo madogo mangapi? Mawili. La kwanza, mwambie jirani yako, kiburi akilipi. Kiburi akilipi. Nitawaambia kwa sababu anasema kiburi hakilipi. Tumesikia katika maandiko matakatifu Maria na Yosefu wakifuata sheria, wakifuata dini, wakifuata taratibu, hawakuwa na kiburi, walikuwa watii. Mwambie jirani yako, kiburi hakilipi. Kiburi hakilipi. Yaani hawa wazazi wa mkombozi walikuwa wanyenyekevu. Wazazi wa Masia walikuwa wanyenyekevu.
Wazazi wa Bwana wa mabwana walikuwa nini? Wanyenyekevu. Wazazi wa Mungu walikuwa nini? Wanyenyekevu. Walitoa sadaka, walifuata kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kadiri ya sheria, kadiri ya Torati, kadiri ya maandiko matakatifu, kadiri ya dini yao ya Kiyahudi. Sasa mwenzangu, mimi na wewe ndugu zangu, hatuna taa, tumezaa tu mtu mwenyewe kama mimi, unakuwa na kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisani wendi, uongei na watu, unasema mwanangu ni Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mwanangu bwana ni padre, mwanangu ni hivi, mwanangu ana hela, mwanangu ni meneja, mwanangu ni nini. Ndugu yangu, waliomzaa Mwokozi wamekuwa nyenyekevu, wewe ni nani? Mwambie nao kiburi hakilipi. Unakuta mtu aambiliki kazini, mtaani, kanisani, yeye yupo tu. Sawa? Kwa kitu kidogo tu Mungu amemkujalia kapesa kidogo, uzuri kidogo, sio hapa. Sawa? Utajiri, kabiashara, kashamba, kamali, uongei na watu. Mwambie nao kiburi hakilipi. Umefanikiwa kidogo katika familia, unaanza kuwadharau baba, kuwadharau mke wako, kudharau watoto. Kiburi hakifanya nini? Hakilipi. Mungu anakujalia kapesa kidogo, hata mbele yake huwezi kutoa. Unatoa vichenji tu mbele ya Mungu kwa sababu una kiburi, lakini kwenye viti virefu unatoa kikubwa, lakini sio hapa, sawa? Hapa mnatolea Mungu vizuri, tumsifu Yesu Kristo. Unatoa hivi na nini kwa Mungu hapo umeshaandaa hata buku, lakini mbele bia ifike hata buku, si ndio? Lakini kwa Mungu umeandaa kitu kadogo. Kiburi hakifanya nini? Hakilipi. Kuna ndugu mmoja siku moja alienda kanisani kutoa sadaka akiwa amebadilisha, ameweka 1000 huku na 10,000 upande mwingine. Sawa, wakati anatembea taratibu hivi kwenda katika sanduku cha sadaka, akataka kutumbukiza shilingi ngapi? 1000. Sasa bahati mbaya akatoa shilingi 10,000. Akaiangalia akairudisha, kumbe hakurudisha vizuri. Akatoa 1000 akaiweka. Bahati mbaya kumbe 10,000 ilikuwa imeanguka chini. Yule wa nyuma akamshtua akamwambia, samani mzee wangu, kuna 10,000 imeanguka hapa. Akakumbuka, labda kuna mtu mwingine kaiangusha. Akaichukua 10,000 akairudisha kwenye kisanduku la sadaka. Alipoenda kukaa kwenye benchi mpaka leo roho inamuuma. Akakuwa ametoa shilingi 11,000. Mbele ya Mungu kiburi akifanya nini? Akilipi. Hata kwenye familia kiburi akifanya nini? Akilipi. Mama mmoja siku moja alimwambia mume wake, sasa wewe ungekuwa na hela kama baba fulani tungefanya nini hapa? Ndio yule mzee akamwangalia akamwambia, na ungekuwa na shepu kama mama fulani. Yule mama akamwambia, nenda kaolewe, nenda kamuoe sasa, na nenda kaolewe na yule baba sasa kama ni hivyo. Itabidi umpende mke wako, umpende mume wako jinsi alivyo. Sawa jamani? Kiburi akifanya nini? Akilipi. Kwenye familia wote hamwezi kuwa kambale, mama ndevu, baba ndevu, haiwezekani. Sawa? Kiburi akifanya nini? Akilipi. Lazima tufuate mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Walikuwa watii mbele ya Mungu na wao walipendana. Kiburi akifanya nini? Akilipi. Baba mmoja siku moja alikuwa anaongea na kijana wake amekosana. Yule kijana akamwambia, baba, wewe ungechelewa ningekuzaa. Baba akasema, akamuuliza mama yako kama mimi ni baba yako kweli. Katika maisha kiburi, katika malezi kiburi alifanya nini? Akilipi, yani utani, lakini wote ni wazazi wa ni watoto wa baba, sawa? Mama anayejua. Sawa, lakini wote wanatoa nani? Wa baba. Tumsifu Yesu Kristo. Kiburi akifanya nini? Akilipi. Ndugu mmoja katika masuala ya dini alikuwa asali, atoi zaka, atoi sadaka, atoi chochote. Akapaja alipomwambia na wanajumuiya akamwambia nikifa msinizike. Sawa? Paroko akamwambia una gani kama utazikwa au utakufa vizuri kuja kanisani. Alifia ziwani akapotelea huko. Kiburi akifanya nini? Akilipi. Pamoja na kiburi akilipi. Kama wazazi wa mwana wa mkombozi, kama wazazi wa Mungu mtu, kama wazazi wa Yesu Kristo walifuata sheria wakawa watii, mimi na wewe hatuna budi kufuata nini? Sheria, kuondoa kiburi na kuwa wanyenyekevu kwa Mungu huyu ambaye tunamwabudu siku ya nini? Na mchana. Mwambie tena jirani yako kiburi hakilipi. Ndugu zangu katika Kristo, naomba niwaambie, tujiachie mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Tujikabidhi mikononi mwa nani? Kiburi akifanya nini? Akilipi. Wazo la pili, ndugu zangu katika Kristo, mwambie jirani yako simama na Mungu. Simama na Mungu. Naomba niwaambie katika Kristo, tumesikia kuna katika hii simulizi kuna mzee mmoja anaitwa mzee Simeoni. Simesikia? Tumesikia habari zake, amesimama na nani? Na Mungu. Usiku na mchana yuko hekaluni mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Maisha yake mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Hapo hapo tumesikia wazazi wa Yesu, Maria na Yosefu, wamesimama na nani? Na Mungu. Anakabidhi mtoto wao mikononi mwa nani? Vile vile tumesikia kuna mwanamke huyu mjane wa miaka 80 na ngapi? Na 4. Aondoke hekaluni, maisha yake amekabidhi kwa nani? Huzuni zake amekabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Mwambie jirani yako simama na Mungu.
Kwa hiyo ndugu zangu, vile vile tumesikia, nataka niwaambie kitu. Utabiri wa Simeoni. Utabiri wa nani? Wa Simeoni. Anamwambia Maria kwamba upanga utapenya moyo wake, lakini yeye alimwamini nani? Yeyote alimwachia nani? Mungu. Ndugu zangu, vile vile katika hii habari kidogo ambayo tumesikia ya huyu mama wa mjane miaka 80 na ngapi? 4. Ni mfano sasa, sawa? Ni mfano sasa. Hii imekaa hivi, wakati Maria anaambiwa upanga mkali utachoma moyo wake, si ndio? Saa ile ile anatokea mjane wa miaka mingapi? 80 na ngapi? Saa ile wakati mama anatafakari juu ya huzuni itakayomwingia, saa ile ile Mungu anaonyesha faraja kwamba kuna mwingine amepitia yale yale kwa miaka mingapi? Saa ile ile. Naomba niwaambie ndugu zangu katika Kristo, usiseme sana kwenye saa ile, lakini naomba niwaambie hivi. Huu ni mfano sasa wa watu ambao wanahangaika, wenye huzuni na majonzi. Huyu mama alikaa miaka mingapi? 80 na ngapi? Na 4. Lakini yeye katika huzuni zake, katika majonzi yake, katika yote alisimama na nani? Na Mungu. Ndio maana wazo wetu simama na nani? Simama na. Lazima kujua ndugu zangu katika Kristo kuwa maisha yanaweza kutunyonga vile yanavyotaka, yanaweza kutukunja kunja vile yanafanya nini, lakini wewe simama na nani? Familia inaweza ikakukunja kunja jinsi inavyotaka. Tumesikia huyu amekaa kidogo na furaha ya miaka 7, lakini miaka iliyobakia yote ni huzuni na mahangaiko, akikumbuka mume wake na historia ya maisha yake. Lakini yeye hakuondoka mbele ya uso wa nani? Alisimama na nani? Kwa hiyo familia inaweza ikatukunja kunja, maisha yanaweza ikatukunja kunja, lakini lazima kusimama na nani? Na Mungu. Watoto wanaweza wakatuumiza, lakini lazima kusimama na nani? Watu wanaweza wakatunyonga nyonga vile wanavyotaka, wakatuumiza vile wanavyotaka, lakini wewe lazima kusimama na nani? Na Mungu. Biashara, malengo, kazi zinaweza kutufanya zinavyotaka, lakini siku zote wewe simama na nani? Usiondoke mbele ya uso wa nani? Naomba niwaambie kitu. Tusiposimama na Mungu, tusipojikabidhi mbele ya Mungu kama huyu nabii, kama mama Bikira Maria, jambo dogo linaweza likaonekana jambo kubwa. Kijito kidogo kinaweza kuonekana ni mto. Kidimbwi kidogo kinaweza kaonekana ziwa. Kilima kidogo kinaweza kuonekana mlima mkubwa. Kivuli kinaweza kaonekana ni kitu cha uhalisia cha kutisha. Lazima wewe ujikabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Unaweza ukajikuta kila mara unawaza, unakuwa na huzuni, unaumia, unasema itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Badala ya kukabidhi itakuwaje mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Unaweza ukajiuliza hivi itakuwaje kuishi bila huyu? Tumesikia mjana miaka mingapi? 80 na lekana leo unajiuliza itakuwaje mimi kuishi bila huyu? Itakuwaje mimi kama nikipoteza ajira? Itakuwaje nikienda hospitali daktari akanieleza habari ambazo zitakuwa kinyume na matarajio yangu? Itakuwaje juu ya afya yangu? Itakuwaje juu ya wanangu? Itakuwaje watu wakijua? Usipokabidhi maisha yako mikononi mwa Mungu, hizi zitakuwaje? Zitakusababishia utakuwa na huzuni, utakuwa unachoka, utakuwa huna amani, utakuwa huna furaha, utakuwa kila saa haulali usiku. Lakini leo maandiko matakatifu tunapoangalia hii mifano, tunafikiria kujikabidhi mikononi mwa nani? Kusimama na nani? Na Mungu katika kupata faraja. Mtume Paulo anasema msihangaike, msihangaike, bali katika mambo yote pelekeni maombi yenu kwa nani? Kwa Mungu, katika sala, dua pamoja na shukrani. Kwa Filipi ile sura ya 4 aya ya 6. Mtumishi wa Mungu Askofu Fulton Sheen anasema hivi, kwa sisi tulio wa Kristo, kwa sisi tulioko wakfu mbele ya Mungu, anasema hivi, huwezi kumkumbatia Yesu, huwezi kukumbatia upendo wa Yesu bila kukumbatia msalaba. Fulton Sheen anasema, narudia tena, huwezi kumkumbatia Yesu bila kukumbatia nini? Msalaba. Mama Bikira Maria alimkumbatia mtoto Yesu, lakini nyuma yake alikumbatia nini? Msalaba. Tunaposema sisi ni Wakristo, tunaposema tumewekwa wakfu, tunaposema tunajikabidhi mbele ya Mungu, tukubali kumbatia nini? Msalaba. Ifike mahala useme na kusali, E Mungu, na kuamini wewe katika unyonge wangu, katika udhaifu wangu, wewe ndiwe tumaini langu. Na kuamini si kwa mdomo tu, bali kwa moyo na akili yangu. Na kuamini na kuabudu si Jumapili tu, bali siku za maisha yangu. Amini, ukumwacha Ibrahimu utaniacha, ukumwacha Yusufu utaniacha, ukumwacha Hana utaniacha, Kukuacha wote waliokulilia utafanya nini? Utaniacha, sio sasa bali milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.